My message again from giving to, you can see kuchanganyikiwa, to serving God.
Kwa unaweza ukaona ujumbe wangu unakuwa katika kumtolea Mungu alafu kumtumikia Mungu.
Because we need to serve God.
Usichanganyikiwe, kwa sababu tunahitajika kumtumikia Mungu.
When you are young, serve God.
Unapokuwa kijana, mtumikie Mungu.
When you are retired, like this man of God, serve God.
Unapokuwa umestaafu kama mtumishi wa Mungu pale, mtumikie Mungu.
When I was young, I served God.
Nilipokuwa kijana nilimtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
So none of us can say that message is not mine.
Hakuna mmoja wetu hapa ambaye ataanza kusema huu ujumbe sio ujumbe wa kwako.
Hallelujah.
Amen.
I want to give you some sayings.
Nataka nikupe baadhi ya misemo.
I am afraid the only safe rule is to give more than we can spare.
Ninaogopa kwamba njia iliyo yes.
Naweza kuwa nasoma hapa ili utafsiri.
Naogopa kwamba njia pekee ya kuwa na uhakika ni kumtolea Mungu kuliko kubakiza ama kuhifadhi.
And then the next saying, if our giving habits do not at all pinch us,
Na kwamba kama tabia yetu ya utoaji haitumizi,
I should say they are too small.
ninaweza nikasema kwamba basi utoaji wetu ni mdogo sana.
If our giving out ourselves, not money only, if our giving out to God does not pinch us,
Kwamba tunapojitolea kwa Mungu sio tu kwa kuangalia fedha, kule kujitoa kwako kote kama huumii.
then my brothers and sisters in Tanzania, you are giving too little.
Lakini wapendwa katika Bwana wa Tanzania, tunatoa kidogo sana.
There ought to be things we want to do,
Kuna vitu ambavyo hivyo vitu vinapaswa tuvifanye,
but cannot do because our giving expenditures exclude them.
lakini muda mwingine tunajikuta hatuwezi kutoa kwa sababu matumizi yetu binafsi yanatufanya tusitoe.
Hapana, inasiacha nje.
Ina ziada ya
Unajua, unapotafsiri ninaelewa Kiswahili, kwa hivyo nitakuwa nikikosoa, kwa hivyo sione ni makosa.
Amen. Hakuna shida.
There are things we need to do,
Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya,
lakini but
lakini
oh, hallelujah,
haleluya,
but we cannot do them
lakini tunajikuta kwamba hatuwezi kufanya haya
because our giving expenditures exclude them.
kwa sababu utoaji wetu, yale matumizi yetu yanatuweka mbali.
My brothers and sisters, there are things that you would want to do,
Mama zangu na dada zangu, kuna vitu ambavyo unataka kufanya,
but they are delayed because in your planning and budgeting, they are not there.
lakini unajikuta unachelewa kwa sababu katika mipango yako na bajeti zako hakipo hicho cha kutoa kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to give you the fourth one.
Nataka nikupe msemo mwingine wa nne.
God will not risk his relationship with us
Mungu hawezi kuhatarisha uhusiano wake na sisi
by giving us more money than we can obey him with.
kwa kutupa fedha nyingi zaidi kuliko vile ambavyo tunaweza kumtii yeye.
Pastor, kuna watu kanisani
Mchungaji, there are people in church
leo wakipata pesa nyingi,
today, if they get a lot of money,
Jumapili watakuwa extinct, hawatakuwa kanisani.
next week they won't be in church, they will be in the street.
And God will not risk his relationship with us
Na Mungu hatoweza kuhatarisha uhusiano wake na sisi
by giving us that money that will make us go out of the church.
kwa kutupa hela nyingi kiasi kwamba eti tutoke tena kanisani. Kwa hiyo Mungu anatupa kile kiasi ambacho tutabaki hapo.
How many are following?
Wangapi wanafuatilia haya?
So ask yourself, why do I always earn this kind of money up to this point and this point, beyond which, although I desire, I don't get?
Kwa hiyo jiulize wewe mwenyewe, kwa nini kiwango changu cha fedha kinaanzia hapa kinaishia hapa bila kuendelea zaidi?
God has already scanned your behavioral patterns. He has scanned your heart, and he knows a little more, and you are out of serving him.
Mungu tayari amekwisha kujua juu ya moyo wako na anajua ikiongezeka kidogo tu basi unakosa uhusiano naye.
I'll give you another saying.